Kwingineko, ugomvi uliokuwa umetokota katika kaunti ya Kericho umeisha baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufanya mkutano na viongozi wote wa kaunti hiyo. Wakati wa mkutano huo, wawakilishi wadi walikubaliana na kuchagua viongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaeleza zaidi.
Deputy President.
Mkutano huo wa mapema asubuhi katika ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua hapa jijini Nairobi uliwaleta pamoja wawakilishi wa wadi wote 47 pamoja na uongozi wa kaunti hiyo. Mkutano ambao ulibaini kuwa mizozano kuhusiana na nafasi za uongozi na kutoelewana ndizo chanzo kikuu cha malumbano katika bunge la kaunti ya Kericho. Wakati wa mkutano huo, madiwani hao walifanya uchaguzi na kumchagua Philip Rono kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Kericho. Fancy Chepkorir alichaguliwa kuwa naibu kiongozi wa wengi, huku Aaron Rotich akichaguliwa kuwa kiranja wa wengi. Naibu wake atakuwa Bavina Serem.
That the elections are over and we have a responsibility to the people of Kenya to facilitate development. We want, where there are issues, the party mechanism is available to help members to solve those issues without going to the embarrassing situations we found in Kericho. Such happenings are unacceptable.
Jumapili iliyopita, Rais William Ruto aliwazomea madiwani hao kwa kuendeleza ugomvi.
Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you.
Naibu wake sasa anashikilia kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitaruhusu viongozi wanachama wake kuhujumu malengo yao.
The UDA party has a manifesto, it has formed the government, and the party is expected to support the executive to achieve our mandate. And that can only be done where there is peace and stability and where there is unity in leadership.
Wiki ijayo, naibu rais anatarajiwa kukamilisha shughuli ya kutatua migogoro ambayo inakumba kaunti ya Meru, ambapo gavana Kawira Mwangaza yuko taabani kutoka kwa madiwani. Vincent Oduor, NTV.